So, iko hivi, Watanzania wenzangu, tumesikia malalamiko yenu kwamba a lot of people mmekuwa mna complain kwamba mnataka kufahamu maintenance cost za magari mbalimbali, si ndio? Kwamba mtu ukishakuwa na budget ya kununua gari, hicho ni kitu kimoja, lazima uweze kufahamu gharama za kulirun hilo gari, si ndio? Kwamba let's say unaendesha gari leo sasa unaambiwa bushi imekufa au fan belt imekatika au sijui brake pads zimeisha, lazima ujue gharama hivi vitu ni kiasi gani uweze kupata picha nzima ya kujua kama unaweza ukaimiliki gari au la. Sasa tumetengenezea hiyo feature kwenye application ya Casandra, ambapo kama mtu una application ya Casandra, that means yeah, nenda Play Store sasa hivi au App Store, download your application, uonao kwenye simu yako kama unapenda kujifunza kuhusu magari. Lakini kama unayo tayari kwenye simu yako, unachotakiwa ufanye ni kwamba utafungua application yako ya Casandra kama hii hapa, umeona? Ambapo kama mtu utakuwa ndo unajisajili kwa mara ya kwanza, itakwambia ufanye nani, ufanye registration kupitia namba yako ya simu, umeona? Ambapo uta register, utapata verification code, utaingia. Lakini kwa mimi hapa ambapo tayari nishajisajili, unaona namba yangu ya simu ni hiyo hapo, na credit ambazo nimenunua na credit ya balance zimebakia 800. Sasa hizi credit ndo zinanisaidia mimi ku access sehemu tofauti tofauti za hii application ya Casandra. Mfano, sasa hivi nataka nifahamu maintenance cost ya hii Audi A4. Kwa unakuja kwenye cars hapo, umeona, ambapo itakuonyesha list ya magari ambayo yapo yote. Kwa unaitafuta Audi A4, unaikuta Audi A4 hii hapa, ambayo ni ya kuanzia mwaka 2008 mpaka mwaka 2015. Na click nakuta taarifa zake hapo, kama fuel consumption yake inakula kilomita 10 kwa lita. Umeona engine ambazo zipo, kuna CC 1800, 2000 mpaka 3200. Umeona, nakuja naangalia hapo ushuru wake ni kuanzia shilingi ngapi mpaka ngapi, jumla bei ni kiasi gani unaipata, top speed yake hiyo hapo 265. Umeona, na idadi ya wateja na idadi ya passenger ambazo zinabeba ni hawa hapo. So ukija pembeni hapo unaona kuna feature imeandikwa maintenance cost. Sasa nikija hapa, umeona inakwambia kabisa kwamba kuweza kuview maintenance cost za hii gari itabidi utumie credit ngapi? 200. Kwa kama ulikuwa huna balance ya credit kwenye wallet yako kule, hutoweza kufanya. Kwa ndio maana hapo unaona balance inakwambia credit zibaki ngapi? Credit 800. Kwa kuweza kuview hizi taarifa itabidi ni apply credit, ambapo watanikata credit ngapi? 200. Kwa na apply credit hapa, then unaona inakata. Then inaanza kuonyesha sasa bei za spare za hii gari. Umeona? Ukija hapa unakutana na clutch master cylinder yake inakwambia kabisa kwamba ina range kuanzia 300,000 mpaka 360,000. Fan belt inaanzia kuanzia 65,000 mpaka 150,000. Shock up kuanzia 400,000 mpaka 900,000. Na the reason imekuwa na minimum na price kwa sababu sasa hizi gari zipo ni kwenye generation, kwa hiyo inaanzia mwaka 2008 mpaka mwaka 2015. Kwa unakuta mtu ambaye mwenye Audi ya mwaka 2015 bei yake inakuwa ni tofauti na mwaka 2000 na ngapi? 2008. So CV joint, stabilizer bushi, kwa hizo zote unakuwa unazikuta, unaona spare zake zote zinakuwepo hapo. In case sasa unatafuta spare ambayo haipo hapo kwenye hii list, si ndio? Unakuja una click hii sehemu hapa, spare not found, unamenya hapo, alafu utatuambia ni spare gani ambayo unaitaka. Kama let's say labda, let's say mfano ni labda ni I don't know, tuseme spare gani, labda tuseme gearbox, si ndio? Gearbox. Sawa, utaandika gearbox, utaandika ni Audi gani ambayo ni gari gani ambayo unaitaka. Kama ni Audi A4 utaandika hapo, utaandika na chassis namba yako, umeona, then utasubmit. Umeona? Kwa sasa wale expert watakuwa wameshapata hizi taarifa za kwamba umeweka hiyo order ya hiyo spare, alafu watafind, wataitafuta kuweza kukuletea, kama ni kuwasiliana na wewe kupata taarifa zingine zaidi watakucheki. Lakini pia upande mwingine umeona, ukija hapa kuna sema imeandikwa pata supply. In case kuna spare ambayo unaipenda ambayo ipo hapa, si ndio? Unaweza ukaminya hapa, alafu ikakuletea list ya suppliers ambao wapo wana cover kwenye hiyo gari. Kwenye upande wa Toyota wapo hapo juu, kwenye upande wa gari za Ulaya kuna hawa wanaitwa Molas ambao wanakuonyesha kabisa asilimia wanazo cover za magari. Kama Land Rover wana cover asilimia 35, Mercedes Benz 55, Volkswagen asilimia 92, Audi asilimia 88, BMW asilimia 90. Kwa kama umetaka kununua, unataka kununua spare kwa Molas, unaminya get referral. Umeona? Ambapo kwenye get referral unakwambia get Molas Auto Hub coupon. Inakwambia hapo sasa, hii hapa, hii ndio coupon ambayo sasa itakuallow wewe kukutambulisha kwa Molas kwamba umepata referral code kutoka kwa Casandra na unataka kununua spare ili upate fine, upate discount. Kwa hiyo utapewa namba ya simu ya Molas iko hapo juu, umeona, na coupon namba yako ni hiyo hapo ambayo itabidi umwambie kule. Then unaweza ka nani, kama utafika dukani kwake Molas, basi atascan QR code yako hapo, basi inakuwa imeisha. Then from there mchezo umeisha. So umeona jinsi gani ilivyokuwa rahisi kuweza kujua maintenance costs za magari. Sasa unaweza kufanya hivi kwa magari kibao, yani unaweza kufanya hivi kwa Toyota, unaweza kufanya hivi kwa Mitsubishi, kwa Benz, kwa gari yote, na magari mengine ambayo bado hatujaweza kupata taarifa zake za mambo ya spare na nini, tunaendelea kuyafanyia kazi, kuyaweka kwenye application ya Casandra muweze kufanya, uweze kuwasaidia nyinyi Watanzania wetu muweze kujua. Lakini pia kuna vitu vingine ambavyo unaweza kujifunza kwenye Kwenye application hii kuna vitu kama unaweza ukaangalia reviews za magari, umeona, unaweza ukapata consultation kujua ni gari gani ambayo unaweza ukamiliki kulingana na kipato chako na vitu kama hivyo. So all in all, I hope sasa hivi Bwana Walter itakuwa na make sense, eh? Ukiweza kujua mfano kama sasa hivi unajua kwamba fan belt ya gari inauzwa 65,000.
Yeah, unajua at least ukishakuwa unajua gharama ya vitu, unaona sasa unapima upepo.
Unapima upepo kwamba kibunda unacho.
Unapima upepo. Kibunda ninacho na uwezo wa so through Casandra imefanya kazi kubwa kidogo.
Yeah.
Imefanya kazi kubwa kidogo.
So mimi nafikiri all in all, let's go for a ride alafu tuweze kuconclude kama je, I mean, how does it drive, eh? Ina drive vipi gari barabarani? Je, ni kweli Audi kama ipo kama wanavyosema au ni story shoga?